Ninaitwa Dr. Josia John Tayali, ni mratibu wa shughuli za afya wa programu ya Accept katika shirika la ADRA Tanzania. Tuko hapa siku ya leo kwa ajili ya kipindi maalum kwa ajili ya kufuatilia maudhui na shughuli ambazo zinafanywa na klabu za afya mashuleni. Pamoja na mimi siku ya leo ni katika shule hii inaitwa Chief Albert Luthuli hapa Mazimbu. Tuna mkuu wa shule hii anaitwa Mwalimu Teresia Swai, yuko hapa, baadaye mtamsikia akizungumza. Huyu ndiye mwalimu mkuu wa Chief Albert Luthuli. Lakini pamoja nami hapa siku ya leo nina mratibu wa elimu ya afya kwa umma ndugu Musa Joseph. Huyu pia tutaongea naye leo kwa sababu yeye ndiye mratibu wa shughuli zote za afya katika manispaa hii ya Morogoro. Lakini pamoja na sisi hapa leo tuna Mwalimu Tusibwene Mwanjisi. Mwalimu huyu ndiye mwalimu ambaye ni msimamizi wa programu za afya zote katika shule hii. Basi kwa siku ya leo nitaweza kuwatambulisha kwamba tuna programu fupi tu ya kuweza kufuatilia yale ambayo yamefanyika tangu tulipoanza klabu za afya miezi mitatu iliyopita, na tunaamini kabisa kwamba huenda mambo mengi yamekwenda vizuri, na kutokana na hayo basi nitaweza kuanduliza maswali machache tukianza kwa mwalimu mkuu wetu atueleze kidogo shule hii ina wanafunzi wangapi na napokeaje shughuli hizi ambazo tumewaletea hapa kama shughuli za kuisaidia taifa kuwa na afya njema. Mwalimu Swai, labda nikupe nafasi sasa uweze kuongea kidogo kuhusu shule hii na wanafunzi wangapi na shughuli za afya ziko namna gani katika shule hii.
Asante. Kama ulivyonitambulisha kwa majina, naitwa Teresia Swai, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Chief Albert Luthuli. Shule ya msingi Chief Albert Luthuli ina jumla ya wanafunzi 1490. Na kwa programu hii tumeifurahia sana kwa sababu itatusaidia kuongoza watoto wetu katika usafi. Tuna programu nzuri ambayo basi itawafundisha watoto namna gani ya kujikinga na magonjwa ya kuambukizwa, namna gani ya kufanya usafi wa mazingira, namna gani ya kufanya usafi vyooni na namna pia ya kujikinga na vitu mbalimbali wakati wanapata chakula au mahitaji mengine yoyote ndani ya eneo la shule yetu. Kwa hiyo sisi kwa pamoja, kwa niaba ya walimu wote wa shule ya msingi Chief Albert, tumefurahia sana program na tunaahidi kutoa ushirikiano mkubwa sana kwa ajili ya kuendeleza na kusaidia watoto ili jamii ambayo watoto hao wanapotoka basi iweze kupata hiyo elimu na kufaidika naye.
Basi utagundua kwamba hii shule ina wanafunzi wengi sana, 1000 na kitu, na wote wanatoka katika miji hiyo 1000 na kitu. Na kutokana na mwalimu alivyosema ni kwamba katika hizi shule, katika hizo nyumba, wanafunzi hawa wanapotoka hapa, kwa sababu wanakaa pamoja hapa, wakifundishwa vizuri, wanaweza kuchukua sehemu kubwa sana katika kujizuia kupata kuambukiza magonjwa kutoka mtu mmoja hadi mtu mwingine, kwao wenyewe, kwa jamii ya shule, pamoja na jamii ya kule anakotoka. Basi kwa sasa hivi pia nimkaribishe mratibu wa afya ya umma ambaye pia huyu tumeenda moja kwa moja bega kwa bega tangu tulipoanza programu hii hapa. Nikukaribishe uweze kuongea machache kwamba wewe shughuli zako ni zipi na umejiunga umejishughulika na namna gani katika kufanikisha masuala haya ya afya katika jamii. Karibu.
Nashukuru sana daktari, nashukuru kwa nafasi hii nzuri. Kama alivyokwisha nitambulisha, kwa majina naitwa Musa Joseph Kilanga. Nadhani nimejaribu kurudia tu. Niko pale manispaa najishughulisha na elimu ya afya kwa umma. Tunapongelea elimu ya afya kwa umma ni njia zote zile ambazo tunazifanya ikiwa inahusisha mambo ya elimu, kuhakikisha tunafikia jamii elimu, jamii ikiwa ni pamoja na mashuleni, lakini pia kuona namna ya kuweza kuwasaidia kama itawezekana, kuwamotisha waweze kuchukua tahadhari dhidi ya kujikinga na magonjwa mbalimbali ya kuambukiza. Sasa kupitia mradi huu tunaona zaidi moja kwa moja unatusaidia kwa sababu tumeanza, tunatengeneza klabu, lakini pia tuna lengo la kuja kuhakikisha tunafikia baadhi ya shule tuwatengenezee vifaa vya kuweza kunawa. Yaani kinakuwepo kifaa ambacho ni permanent pale, maana mtoto anatoka kama ni chooni ananawa mikono yake, lakini kabla hajala pia ananawa mikono yake. Lengo ni kuhakikisha tunawakinga. Sasa tokea tumeanza na huu mradi, tulianza tukapita baadhi ya shule, ambapo tuna shule ya Kihonda, tulifika pale tukatengeneza timu, klabu ikawa inaenda vizuri na mpaka sasa inaendelea vizuri. Lakini pia shule ya Mafiga, shule ya msingi nayo tulifika, tukatengeneza klabu na tukawaahidi kwamba tutawatengenezea kifaa. Nadhani mchakato wa kifaa tunaendelea na mdau wetu mzee hapa na shirika kwa ujumla kwamba tutaelekea kuwapatia kifaa. Lakini pia tumetembelea masoko ambao tumefika soko la Kingalu, tumeweza kutoa elimu pale. Lakini pia tulitembelea soko ambalo liko pale kiwanja cha ndege, nalo tuliweza kuahidi kwamba tutaona namna ya kuweza kuwafikishia kifaa kwa ajili ya kunawa mikono. Kwa hiyo tunavyoendelea, manake tunaweza kabisa tukatokomeza magonjwa haya ambayo yanasababishwa ama tukayapunguza kwa kiwango kidogo sana, yakawa kwa kiwango kidogo sana, hususan magonjwa haya yanayosababishwa na uchafu wa vyoo. Kwa sababu tunaona kupitia kule kwenye vituo vyetu kwamba haya magonjwa yanajirudia rudia. Na ukiangalia tu uhalisia ni kwamba watu wanashindwa kupata ile elimu. Sawa? Kwamba watu wanashindwa kupata elimu ambayo moja kwa moja itawasaidia kuweza kujikinga na nani. Kwa hiyo tunapoanza mashuleni, maana tumeanza na shule baadhi. Hizi ni shule za mfano, kwa hiyo watajifunza, lakini pia tunalenga kufikia shule zote. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuwa tunahakikisha kwamba hawa watu sasa tayari wanauelewa, inakuwa tu ni kuendelea kuwakumbusha. Kwa hiyo tunakuwa tunajua kabisa hawa watu tumeshawafikia, wanauelewa. Kwa hiyo tutaendelea kuwa tunakumbusha na mwisho wa siku tutakaa vizuri. Mimi nadhani kwa kipengele hicho, kwa kazi hizo na zingine tutaendelea kufanya kwenye uelimishaji, lakini tumeanza na hii ya kunawa mikono. Baadaye tunaweza tukawa na program zingine za lishe, lakini pia tunaweza tukawa na program zingine za kuwafikia hawa wazee kwenye magonjwa yale yasiyo ya kuambukiza, non-communicable disease na baadaye mengine. Kwa hiyo kwa manispaa tuna hayo. Sasa kwa mdau huyu tunajikita kwenye unawaji wa mikono. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sapoti yenu ambayo mnaendelea kuitoa. Wakati mwingine ilikuwa vigumu sana, tunapata hadi PA ambayo ilikuwa wakati mwingine ni ngumu kuipata. Tunafikia tunaweza kutoa elimu kwa kupitia PA, lakini pia kupitia ile TV yetu ile ya Hope Channel, Hope TV, ambayo tunahakikisha kwamba ama tunaamini kwamba tunawafikia watu wengi. Kwa hiyo kupitia huu mradi unatusaidia kuelimisha jamii na mwisho wa siku tutategemea kwamba magonjwa haya yatapungua kabisa.
Na basi hapa nakushukuru sana mratibu wa elimu ya afya kwa umma. Hapa tuliye naye mwingine ni hii ndiyo mwenyewe mdau wetu hapa ambaye ni mwalimu mlezi wa klabu za afya za hapa Chief Albert Luthuli. Ningependa kukaribisha sana utuambie kwamba je, mmeshaunda hiyo klabu? Unaweza kwa kifupi tuambie tu mmeunda klabu ya watu wangapi? Halafu ratiba zenu ziko namna gani? Mnajifunza lini? Mnajifunza nini? Na baada hapo mnaenezaje elimu yenu kwa wanafunzi wenzao? Maana hii ni klabu ya watu wachache, halafu pia na kwa jamii kwa ujumla, labda kwa wazazi au nini. Karibu, karibu mwalimu.
Asante sana katibu wa ADRA. Mimi kwa majina naitwa Tusibwene Mwanjisi, kama ilivyotambulishwa toka mwanzo, ni mwalimu wa afya hapa shuleni. Hapa shuleni tuna afya, tumeshaunda klabu yetu ya wanafunzi 20 na nimeshawaandika na namba zao za simu, kila kitu ninazo. Hao wanafunzi tunajifunza jinsi ya kunawa mikono, kupiga mswaki, na kuoga. Lakini tumeanzia kwanza kipande cha kunawa mikono, jinsi gani zile hatua 12 za kunawa mikono, na kwa kuwasilisha kwa wanafunzi wenzao huwa tunawasilisha kila Alhamisi tukiwa assembly asubuhi kama dakika 15 hivi tunapata, tunawasilisha. Kwa hiyo tukiwasilisha pale kwa wanafunzi wenzao na wenyewe nao wanatufuatisha nyuma, yani tunakuwa tunafanya pamoja sisi tunaowasilisha na wale tunaowafundisha. Huwa nao wanaelekeza hatua ya kwanza, hatua ya pili mpaka hatua ya 12. Halafu kwa siku ambazo tunajifunza sana kipindi chetu cha afya ni siku ya Jumatatu, kipindi cha 7 na 8. Tunajifunza, huwa tuna zoezi letu la tunajifunza mara kwa mara, yani kila Jumatatu kipindi cha 7 na 8 tunajifunza hilo zoezi, alafu Alhamisi yake tunawasilisha kwa wanafunzi wengine. Nadhani umenielewa mwezeshaji.
Nimeelewa. Endelea tu kama unaweza kuendelea.
Na vile vile tunashukuru ADRA, tunamshukuru Mungu, tunashukuru ADRA kwa kutuletea hii nani, imetusaidia sana. Wanafunzi wengi walikuwa hawajui jinsi ya kunawa mikono. Yaani jinsi anaenda chooni ndio tulikuwa tumewafundisha kwenda chooni, maana mimi nilikuwa nimesha kabla ya hii nilikuwa nimesha kuna madumu ya maji, maji yatiririka, wananawa asubuhi na sabuni zao. Kwa hiyo wanapoingia chooni, wanapotoka wananawa. Lakini hii nayo kwa sababu ya mazoezi na kuwasilisha mara kwa mara mstarini, kwa hiyo nao imekuwa sasa imewajenga, wamekuwa na hiyo tabia ya mara kwa mara. Wananawa baada ya kutoka uani, kabla na baada ya kula, hivyo. Kwa hiyo imetusaidia sana kuhamasisha wanafunzi wengi, na sasa hivi wamekuwa kama ni wimbo, wanajua kabisa usafi ni nini. Walikuwa wanapuuzia, lakini sasa hivi kutokana na hii ADRA wamejua kabisa usafi ni nini na usafi na madhara yake, tunapata magonjwa gani tusiponawa vizuri mikono, magonjwa ya kuhara yale yanakuwa magonjwa yale ya kuambukiza, kuhara na nini. Kwa hiyo wamekuwa wamejifunza vitu vingi. Kwa hiyo na tunashukuru sana kupitia hii ADRA, watoto wetu kwa kweli wako vizuri sasa hivi. Yaani hawatusumbui sumbui, hata magonjwa ya tumbo tumbo haya, yani tumeyapunguza kwa kiasi kikubwa sana. Tunashukuru sana.
Asante sana. Napenda kushukuru sana. Timu hii ni timu ambayo tunafuatilia sana kwa karibu yale ambayo ni maudhui ya ambayo tumetoa kwa wanafunzi. Pamoja na hayo yote tumetengeneza maandiko. Kuna mabango ambayo tumetoa ambayo tutawapatia hapa, tumewapatia hapa shuleni. Pamoja na hivi kuna vipeperushi kama hivi ambavyo akipewa mtu vina maandiko. Maandiko haya yanaonyesha kwa kifupi sana namna salama ya kuweza kunawa, namna salama ya kuweza hatua mbalimbali chache za kuweza kuwa salama katika kunawa, kujisafisha miili yetu, na nyakati muhimu za kunawa mikono. Kwa mfano hapa anasema baada ya kutoka chooni, kabla ya kula au kumlisha mtoto, baada ya kumsafisha mtoto aliyejisaidia, baada ya kukohoa au kupiga chafya ufanyeje, ukitoka kwenye mzunguko au kukutana na watu unafanyaje, kabla ya kuandaa chakula na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Haya ni mambo ambayo wanajifunza. Haya ni maudhui machache kati ya mengi ambayo afya inafundisha. Kwa hiyo napenda kuchukua tu nafasi hii kusema kwamba nashukuru sana shule Albert kwa sababu mmechukua nafasi nzuri ya kuwa kilele cha ama kuongoza katika kufanya shughuli hizi zetu ambazo tumeweza kuzifanya. Kwa hiyo kwa sasa hivi tutaondoka kwenda kuweza kuona klabu, angalau klabu mojawapo, tuweze kupata maelekezo kidogo, tuweze kusikia wao wenyewe wanasemaje, walichokifanya. Mtu weza, si mnaweza mkatuonyesha kidogo? Basi nafikiri tukomee hapo kwa sasa, lakini baadaye tutaweza kuonyesha ambacho wanafunzi wakiwa wakifanya.
Amjambo wanafunzi wenzangu. Hatujambo. Hii ni shule ya Chifu Albert Lusuli na hii ni klabu yetu ya afya. Leo tumekuja kuwafundisha hatua za kunawa mikono.
Hatua ya kwanza, loweka mikono kwenye maji.
Hatua ya pili, jipake sabuni.
Hatua ya tatu, sugua mikono.
Hatua ya nne, sugua na sabuni nyuma ya mikono.
Hatua ya tano, sugua katikati ya vidole vyako.
Hatua ya sita, sugua nyuma ya vidole vyako vizuri.
Hatua ya saba, safisha vidole vyote moja kwa moja.
Hatua ya nane, osha kucha na ndani ya kucha. Hatua ya tisa,
osha mikono kuondoa sabuni yote.
Hatua ya 10, futa mikono yako kwa kitambaa hiko mara moja tu.
Hatua ya 11, tumia hiko kitambaa kufungia bomba.
Hatua ya 12, mikono yako ipo safi sasa.
Sasa tunajifunza hatua za kupiga mswaki. Vitu vya kuandaa kabla hujapiga mswaki: sabuni, maji kama inatiririka au chombo chochote ambacho umehifadhi maji yako safi na salama, mswaki. Hatua ya kwanza kabisa, unapiga mswaki kiduara na kwa utaratibu sehemu za nje za meno yako.
Kama unazijua zote njoo.
Hatua ya pili, piga mswaki kiduara na kwa utaratibu sehemu za ndani za meno yako.
Hatua ya tatu, piga mswaki kiutaratibu juu na chini ya kila meno yako ya mbele.
Sema ya kwako yote.
Alikosea ya nne.
Ya ngapi?
Ya nne, mimi ndo ya tatu.
Nenda tu, sema ya tatu.
Hatua ya tatu, piga mswaki nyuma ya meno yako ya juu.
Sugua ulimi wako vizuri.
Nasoma saa hizi, njoo sema zote.
Chukua maji uliyoandaa au maji tiririka, kisha weke kinywani, usukutue na kisha uteme.
Hatua ya saba, mswaki uliotumia unauosha na chombo uliotumia jagi au kikombe na kisusa unarudisha sehemu husika.
Hii ni shule ya Chief Albert Luthuli. Hapa tuna wanafunzi, kuna klabu ya afya hapa, lakini kuna wanafunzi wengine ambao sio katika klabu ya afya, lakini ambao wamejifunza pamoja nao tangu walipoanza klabu hii. Sasa wakati huu nataka nijue yale ambao mmejifunza wanafunzi. Kwa kifupi mtaniambia, nitawaita mmoja mmoja hapa. Mtanyosha mikono. Mambo ambayo mmejifunza kutoka na klabu hii nzuri ya afya. Swali la kwanza. Unatakiwa kunawa mikono wakati gani? Nyosha mkono. Nyosha. Kule nyuma sioni. Nani atasijibu kwanza? Nani? Haya, karibu. Unatakiwa kunawa mikono wakati gani?
Unatakiwa kunawa mikono wakati wa kula na baada ya kula.
Anasema kabla ya kula na baada ya kula. Haya, mwingine?
Unatakiwa kunawa mikono kabla na baada ya kutoka chooni.
Kabla na baada ya kutoka chooni. Mwingine? Mwingine ni wewe. Haya.
Baada ya kutoka kumsafisha mtoto.
Kama una mtoto amejisaidia, unanawa kabla, halafu hata baada. Mwingine?
Kabla ya kuandaa chakula na baada ya kumhudumia mgonjwa.
Kabla ya kuandaa chakula. Na kama mmemhudumia mgonjwa, baada ya kumhudumia mgonjwa. Mwingine ambaye ana tofauti kidogo na jibu na haya ambayo ameshatolewa. Karibu.
Baada ya kuoa au kupiga chafya.
Ukikohoa halafu kapiga chafya unafanyaje? Na anafahamu. Ukikohoa kwanza, unapokohoa unafanyaje? Unataka kukohoa utafanyaje? Nani anajua? Sema.
Unatakiwa uzibe mdomoni.
Anasema unatakiwa uhakikishe kwamba una kiwiko unaziba wapi?
Mdomoni ili unapokohoa yale maji maji yasirukie watu wengine, sawa, si ndio? Asante sana. Mwingine anataka kusemaje?
Baada ya kumhudumia mgonjwa.
Kama kuna mgonjwa umemhudumia, baada ya kabla kuna kumhudumia unanawa, lakini baada ya kumhudumia mgonjwa pia unanawa. Sasa hapa mnaweza kuona, wasikilizaji na watazamaji, mnapoangalia hapa mnaona kwamba vijana hawa sio katika klabu ya afya, lakini wamejifunza kutoka kwa wenzao walio katika klabu ya afya. Tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi ya watu wa klabu ya afya. Asante sana. Asante sana.
Mwapongeze wenzenu hapa kazi nzuri waliofanya. 1, 2, 3.
Rudia tena. Sasa hapa mmeshaona kwamba kweli klabu hii inafanya kazi. Na swali la pili la mwisho, mkishapata elimu hii mnaipeleka wapi nyinyi kama wanafunzi? Wewe umepata, umeshafundishwa, unaipeleka wapi elimu yako? Wasio wale wale, nataka wengine wapya sasa. Ukishapata elimu hii unaipeleka wapi? Ningetaka zawadi lakini leo sikuja na zawadi. Unaipeleka wapi? Nataka wa kiume. Yuko wapi wa kiume? Wewe, haya sema. Unapeleka wapi? Anasema unapeleka nyumbani, ndio. Hebu njoo, njoo, njoo hapo jibu vizuri. Unapopata elimu hii unaipeleka nyumbani, unapeleka wapi?
Tunapeleka nyumbani na hata huku nyumbani na hata huku shule tukiwa tumetoka.
Ongeza sauti.
Tunapeleka nyumbani na hata huku shule tukiwa tumetoka msalani na tukiingia msalani.
Anasema hii elimu anaipeleka nyumbani. Huko nyumbani mnakwenda kuwaambia nini wazazi? Nani anafahamu? Wazazi mnaongea nao kuhusu elimu ambayo mnaipata hapa? Nani anataka kuniambia mnawaambia nani, mnawaambiaje wazazi? Mnawaambia nini wazazi? Swali kubwa. Hiyo swali kubwa, mambo ni mengi mnaowaambia. Hebu tuambie jambo moja ambao mnawaambia wazazi mkifika, tumefundishwa nini? Haya, moja tujibu. Haya, wewe njoo, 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 usiogope.
Nitaenda kumwambia mzazi wangu kwamba leo tumefundishwa hatua za kunawa mikono na jinsi utakavyoweza kupiga mswaki.
Unaona? Watoto hawa wanapata elimu hapa. Wanapata elimu hawa watoto wa klabu. Wanakuja wanafundisha wenzao hawa. Hawa wakitoka nao wanakwenda kufundisha wenzao kule nyumbani. Hawa ni wanafunzi zaidi ya 1200. Hawa wanafunzi ni kaya zaidi ya 1200. Kama elimu hii itatokea hapa shuleni kwa klabu ya wanafunzi 20, halafu itapenda kwenye kaya 1200, wote wakafahamu namna ya kufanya usafi, namna ya kuoga, namna ya kunawa, namna ya kupiga mswaki, namna ya kusafisha mazingira. Unajua taifa letu litakuwa na usalama, si ndio jamani? Tuwapigie tena makofi hawa. Na ndio maana tumewapa zawadi hata ya nini? T-shirt. Na nyinyi mtapata siku nyingine. Lakini leo tumeanza kuwapa hao kwa sababu tunataka elimu hii. Hebu mtu aje moja nisomee. Hii t-shirt imeandikwaje? Nisomee wewe, njoo nisomee. Wameandika namna gani hii t-shirt?
ADRA, nawa mikono kwa usahihi ili kuzuia magonjwa ya mlipuko.
Nawa mikono kwa usahihi ili kufanya nini? Kuzuia magonjwa ya mlipuko. Unajua hii ndiyo maana ya kuvaa hizi t-shirt. Sio mapambo. Akikuangalia mtu ataweza kusoma ujumbe unaotembea nao. Sawa jamani? Ehe, hii ADRA hii ni nembo ya shirika. ADRA ni shirika la maendeleo ya jamii, lakini pia ambalo linapeleka misaada kwa watu wenye shida. Kwa hiyo ni shirika kubwa ndio linalotubeba. Mimi kwa niaba ya shirika hilo napenda kushukuru sana kwa shule ya Chief Albert Luthuli ambayo imechukua jukumu hili la kuielimisha jamii kupitia kiongozi wao mkuu ambaye ni mwelimishaji wa jamii katika manispaa hii. Hebu ongea naye kidogo tunapomalizia kipindi chetu.
Ya kipekee nashukuru sana. Nashukuru sana sana mwitiko wa walimu, lakini pia mwitiko wa wanafunzi. Wanafunzi oye!
Afya safi. Asante sana. Mimi nitaka nikumbushe kitu kimoja. Mtoto wa kike mwenye umri miaka 14. Hamna? Lakini nyie mnaelekea kufikisha umri wa miaka 14, sawa? Mkifika umri wa miaka 14 mnatakiwa mpate chanjo ya kuwakinga na saratani ya mlango wa kizazi, sawa? Wengi wanazikimbia hizo. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwasisitizia pia walimu muwe na mwitiko endapo wakifika umri huo waweze kupata chanjo hizo. Lakini pia na nyie ikifika umri huo mkubali kupata ugonjwa huo, nao ni hatari sana, unasumbua, sawa? Haya, baada ya kusema hayo nashukuru sana. Labda nikaribishe kwa mwalimu. Mwalimu karibu, angalau uweze kutufungia.
Asante sana kwa niaba ya jamii nzima ya shule ya msingi Chifu Albert. Basi tunashukuru na tunaendelea kuboresha na kuongeza mambo mengine ambayo bado tunaendelea kujifunza kuhusu afya. Tunaomba pia nanyi muendelee kutusapoti kwa kiasi kikubwa, ili basi jamii ambayo imebeba watoto hawa iweze kupata ule ujumbe ambao ni ujumbe husika. Nawashukuru sana, karibuni tena.